Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC.
We will win this, and as far as I'm concerned, we already have won it.
Faith, guys, we're going to win this. Thank you, thank you, thank you.
Wamarekani wanasubiri matokeo ya uchaguzi kwa hamu, huku ushindani ukionekana kuwa mkali. Hujambo, naitwa Mary Mgawe. Karibu katika Duniani Leo, ambapo leo habari yetu kubwa ni matokeo ya uchaguzi wa Marekani. Utakuwa nami nikiungana na waandishi wetu kutoka maeneo mbalimbali kukuarifu yale yanayoendelea. Kama ilivyo, mpenzi mtazamaji, katika kila ushindani lazima anaibuka mshindi. Hivyo ndivyo ilivyo katika Wamarekani, bado wanasubiri matokeo ya mwisho ya hesabu ya kura katika majimbo muhimu kuona kama rais aliyopo madarakani Donald Trump ataendelea kuwa mkuu wa nchi kwa miaka 4 ijayo au mpinzani wake Mdemokrat, makamu wa rais wa zamani Joe Biden atashinda. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Patsy Widakuswara.
Taifa linasubiri matokeo ya uchaguzi wa rais kati ya Rais Mrepublican Donald Trump na mpinzani wake Mdemokrat Joe Biden. Si Trump wala Biden amefanikiwa kupata hesabu ya chini ya kura za wajumbe 270 kati ya kura 538 ili kuweza kupata ushindi. Uchaguzi wa Marekani hauamuliwi na idadi ya kura za umma.
It looks like it's about 50-50 for either of these candidates.
Inaonekana kama ni 50 kwa 50 kwa kila mgombea, na inakuwa ni kama ilivyokuwa katika uchaguzi wa mwaka wa 2016.
And what is extraordinary is it's turning out to be a rerun of the 2016 election.
Unaweza ukahusisha majimbo yale yale matatu kutoa maamuzi, yani Wisconsin, Michigan na Pennsylvania.
It's going to come down to almost exactly the same three states, Wisconsin, Michigan, and Pennsylvania.
Wisconsin, Michigan na Pennsylvania kiasili ni majimbo ya Democratic ambayo Trump alishinda mwaka 2016. Wagombea wote wawili walifanya kampeni kali katika siku za mwisho kuelekea siku ya upigaji kura Jumanne. Katika saa za asubuhi na mapema leo Jumatano, akiwa nyumbani kwake Wilmington, Delaware, Biden amewasihi wafuasi wake kuwa wastahimilivu.
Keep the faith, guys. We're going to win this. Thank you, thank you, thank you.
Dakika chache baadaye Trump alijibu kwa kusema Wademokrat wanajaribu kuiba kura katika tweet ambayo Twitter imeitaja kuwa inapotosha. Akizungumza baadaye kutokea White House alisema,
It's a very sad moment. To me, this is a very sad moment, and we will win this, and as far as I'm concerned, we already have won it.
licha ya madai ya ushindi wa rais, kura zinaendelea kuhesabiwa na huenda ikachukua siku kadhaa kabla mshindi kupatikana.
Because of the pandemic as well.
Kwa sababu ya janga hili tumeona watu wengi sana wakipiga kura za mapema.
Seeing so many more individuals voting absentee ballots.
Kwa hivyo mahitaji yaliongezeka na ndiyo maana zoezi la kuhesabu kura nalo limekuwa linakwenda polepole.
So the demand for that has increased. So that's going to slow it down.
Wamarekani wamepiga kura zao katika hali ya utulivu mkubwa licha ya kuwepo polisi wengi katika baadhi ya vituo vya kupigia kura, huku maafisa wa polisi wakiwa wamejitayarisha endapo kungetokea vurugu kutokana na kampeni ambazo kuna wakati zilikuwa ni za kuwagawa watu. Huku ushindani ukiwa wa karibu sana katika majimbo muhimu, na dazeni ya kesi juu ya kanuni za upigaji kura huenda nayo yakachangia zoezi la kuhesabu kura. Kampeni za miezi kadhaa za urais lazima zisubiri muda mrefu zaidi kupata hitimisho. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na sasa naungana na mkuu wa idhaa ya Kiswahili Mwamoyo Hamza kutoka Maryland kutuarifu zaidi kinachoendelea. Mwamoyo, kwanza kabisa uanze kwa kutuambia hali ilivyo mpaka hivi sasa.
Naam, Maria, Wamarekani wengi wameamka asubuhi ya leo na mpaka sasa hivi kuelekea mchana, wakidhani watakuta matokeo ya kura yao yamejulikana, nani ameshinda urais, lakini mpaka sasa bado haijajulikana kwa uhakika. Joe Biden ambaye ni mdemokrat mpinzani ana kura za wajumbe 224 na Rais Donald Trump ana kura za wajumbe 213. Kwa hiyo bado Hakuna kati yao ambaye amefikia zile kura 270 ambazo ndio kiwango ambacho unaweza kusema mshindi anapatikana. Na hii imetokeaje? Hii imetokea kwa sababu kila mmoja ameshinda katika majimbo yake yale ambayo alitazamiwa kushinda. Ni kuna majimbo moja au mawili tu ambayo yamegeuka mpaka sasa. Maria.
Sasa tupeleke katika ramani inaonyesha majimbo ya uchaguzi unavyokwenda.
Naam, mpaka sasa hivi kama nilivyosema, kila mmoja ameshinda kwenye majimbo ambayo alitazamiwa kwamba atashinda. Kwa mfano tuanze na Joe Biden. Joe Biden ameshinda kwenye majimbo hasa ya mashariki na magharibi mwa nchi, lakini katika majimbo ya mashariki ambayo yana kura nyingi ni kama vile Massachusetts ambazo zina kura za wajumbe 11. Kuna New York ambayo hii ina kura nyingi sana za wajumbe ni 29, New Jersey 14. Na hayo ni maeneo ya Joe Biden, ni karibu na nyumbani kwao, yeye anatokea Delaware. Alafu kuna Maryland ambayo ina kura za wajumbe 10. Kuna Virginia ambayo ina kura za wajumbe 13. Ukienda magharibi ya nchi unakutana na jimbo la California ambalo miaka yote huwa linakwenda Democrat, na hilo lina wajumbe wengi sana, ni 55. Alafu kuna majimbo mengine kama vile Oregon. Na ukija kwa upande wa Rais Donald Trump, yeye na wa Republican kawaida wanashikilia kati kati ya nchi, na katika majimbo ambayo yamempa kura nyingi sana ni Texas ambayo ina kura za wajumbe 38, kuna Tennessee na wajumbe 11, Alabama wajumbe 9, Indiana wajumbe 11. Kwa hiyo kila mtu amefanya vile anavyotakiwa afanye, lakini sasa kilichobaki na kinachogombaniwa, kinachoangaliwa sana hapa na kura zinavyohesabiwa zinaonekana ziko karibu karibu sana ni katika majimbo kama Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, na Arizona vile vile na Nevada vile vile. Na huko kote kura inaonekana zinaelekea kwa nani, lakini si vya kutosha kusema ni mshindi.
Sawa sawa. Sawa sawa Mwamoyo, nakushukuru sana. Usiondoke hapo ulipo, tutarejea tena kwako kupata taarifa nyingine zaidi. Kwanza tuangalie mengine ambayo yanaendelea. Na mbunge Marekani mwenye asili ya Kisomali kutoka Minnesota, Ilhan Omar ameshikilia kiti chake katika baraza la wawakilishi la bunge la Marekani katika uchaguzi wa jana. Mdemokrati huyo alipata ushindi wa asilimia 64.6 ya kura dhidi ya asilimia 25.9 ya mpinzani wake wa karibu Lucy Johnson wa Republican, na kusababisha chama chake kuendelea kushikilia udhibiti wa baraza hilo bungeni. Yeye ni mwanachama wa kile kundi la wanawake wanne wenye asili ya kigeni wenye kupendelea maendeleo waliochaguliwa mwaka 2018. Omar alikuwa mmoja wa wanawake wawili wa kwanza wa Kiislamu katika baraza la wawakilishi. Lucy Johnson, mhandisi wa kanuni ya Black IT aliyeungwa mkono na rais, hakufanikiwa licha ya ahadi yake ya kupambana na umaskini na uhalifu kupitia mageuzi ya elimu na utaalamu wa biashara. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tuangalie taarifa nyingine ambapo tunaarifiwa kwamba Omar Fateh, mtoto wa wahamiaji wa Kisomali, ameshinda kiti cha baraza la seneti la jimbo la Minnesota katika wilaya ya Minneapolis Kusini. Fateh ameshinda mpinzani wake wa chama cha Republican Bruce Lundin. Fateh anasema anataka kuendelea kuziba pengo kati ya jamii na wahamiaji wa Kiafrika na jamii ya Marekani ambayo alizaliwa na kukulia. Katika moja ya nafasi zake kabla ya kugombea, Fateh alifanya kazi katika jiji la Minneapolis kama mtaalamu wa jamii kuboresha uhusiano na wahamiaji wa Kiafrika ambao ni jamii kubwa katika jimbo hilo. Kulingana na makadirio ya jiji, kuna wahamiaji 50,000 kutoka Afrika Mashariki huko Minneapolis pekee. Katika sehemu ya kazi yake katika jimbo hilo, Fateh anataja mapambano ya kulazimisha Amazon kuwaruhusu wafanyakazi wake kutoka Afrika Mashariki ambao wengi wao ni Waislamu kwenda kusali katika wakati unaostahiki.
Forward to working for all of you.
Natarajia kufanya kazi kuwawakilisha nyinyi nyote. Nawakilisha moja ya sehemu zenye watu kutoka sehemu mbalimbali hapa Minnesota.
Sisi kama jimbo la Minnesota tunapenda kuwakaribisha watu kutoka sehemu zote duniani, na ushindi huu unaonyesha namna jimbo letu lilivyo na uwakilishi kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni.
A message that divisive. It shows that as a state in Minnesota, for everybody, and because of that,
Naam, kama nilivyokueleza hapo awali mpenzi mtazamaji, kwamba siku ya leo habari kubwa ambayo tunaifuatilia kwa karibu ni kuhusu uchaguzi wa Marekani, na tupo katika zoezi la kuhesabu kura hapa Marekani. Tutakujuza kwa karibu zaidi kujua yale ambayo yanaendelea.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo Jumatano itafungua mojawapo ya mipaka yake na Rwanda kulingana na taarifa iliyotolewa na mamlaka za mji wa mashariki mwa DRC wa Goma. Hatua ya kufungua kwa mpaka huo ilichukuliwa mwezi Machi, muda mfupi baada ya janga la korona kuingia, ingawa malori ya kubeba bidhaa muhimu yamekuwa yakiruhusiwa kupita. Maafisa kutoka mataifa yote mawili wamekutana Jumatatu ili kutathmini mikakati ya kufunguliwa tena kwa mpaka huo, hasa kwa wanafunzi na wafanyakazi walioathiriwa. Jimbo la Kivu Kaskazini uliko mji wa Goma ndilo limeripoti visa vingi zaidi vya maambukizi ya korona nchini Kongo. Rais wa DRC Felix Tshisekedi mwezi Julai alifungua mipaka mingine, lakini ule kati ya mji wa Goma na Gisenyi unaopakana na Rwanda ulibaki kufungwa. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, idadi ya maambukizi ya virusi vya korona imekuwa ikipanda nchini DRC katika wiki za karibuni. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ameamuru jeshi kuingilia mzozo ulioko kwenye jimbo la Tigray baada ya shambulizi dhidi ya kituo kimoja cha kijeshi ambalo kiongozi huyo amesema limetekelezwa na chama tawala cha jimbo hilo cha Tigray People's Liberation Front ama TPLF. Abiy kupitia televisheni ya kitaifa amesema kuwa shambulizi hilo limesababisha vifo, majeraha pamoja na uharibifu mkubwa wa mali. Baraza la mawaziri limetangaza hali ya dharura ya miezi 6 kwenye jimbo hilo. Hali ya taharuki kati ya serikali ya Abiy na TPLF imedorora katika miezi ya karibuni baada ya kutofautiana, licha ya kuwa awali chama hicho kilikuwa sehemu ya serikali ya muungano. Hapo jana Jumanne, bunge la kitaifa lilipendekeza jimbo hilo kutangazwa kuwa eneo la kigaidi. Rais wa eneo la Tigray, Debretsion Gebremichael, ameambia wanahabari Jumatatu kuwa serikali kuu ilifanya shambulizi baada ya jimbo lake kupanga uchaguzi wa bunge mwezi Septemba, kinyume na amri iliyotolewa ya kuahirisha zoezi hilo. Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika pamoja na Jumuiya ya Uchumi wa Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS wameomba upinzani nchini Ivory Coast kuheshimu katiba baada ya kutangaza kutotambua ushindi wa muhula watatu wa Rais Alassane Ouattara na kuapa kuunda serikali ya mpito. Kupitia ujumbe wa pamoja, mashirika yote matatu yameomba pande zote kuketi kwenye meza ya mazungumzo. Awali serikali ililaumu upinzani kwa kujaribu kuleta mapinduzi, wakati ikiomba vyombo vya sheria kuwachukulia hatua wahusika wote. Hapo jana Jumanne, polisi wamezingira nyumba za wapinzani wawili wakuu wa Ouattara ambao wamekuwa mstari wa mbele kupinga ushindi mkubwa aliyopata kwenye uchaguzi wa Jumapili. Kufikia sasa haijabainika iwapo kuna kiongozi yeyote ule wa upinzani aliyekamatwa. Watu 35 wanasemekana kufa tangu mzozo wa kisiasa ulipoanza mwezi Agasti nchini humo. Idadi ya vifo kutokana na tetemeko la ardhi karibu na bahari ya Aegean kwenye mji wa Izmir nchini Uturuki inasemekana kufikia 116, wakati timu za uokozi zikisemekana kukamilisha kutafuta manusura kwenye majengo yaliyoporomoka. Mkuu wa dharura nchini humo Mehmet Gologlu amesema kuwa operesheni ya kutafuta manusura imemalizika kwenye majengo 17 yaliyoporomoka mjini Izmir. Operesheni imekuwa ikiendelea tangu Ijumaa, wakati watu 107 waliokolewa kutoka kwenye vifusi, wakiwemo watoto wadogo walioshangaza wengi walioshuhudia pamoja na waokozi. Kati ya watu 1035 waliojeruhiwa wakati wa tukio hilo, ni 137 pekee bado walioko hospitalini, huku serikali ikisema kuwa imeweka zaidi ya mahema 4600 na vitanda 17,000 ili kutoa hifadhi kwa walioathiriwa. Tetemeko hilo linasemekana kuwa baya zaidi kuwahi kutokea Uturuki katika kipindi cha muongo mmoja. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Libya, Stephanie Williams, amesema mapema leo kuwa makundi yenye silaha yanayozozana nchini humo yamekubaliana kuhusu mikakati ya kutekeleza mkataba wa sitisho la mapigano uliofikiwa mwezi uliopita. Tangazo hilo limefanyika jana Jumanne baada ya kikao cha viongozi wa makundi hayo ili kujadili kuhusu mikakati hiyo, ikiwa mara ya kwanza kufanyikia ndani ya nchi. Libya imekumbwa na michafuko.
Naam, na tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Rais Uhuru Kenyatta ametangaza mikakati mipya ambayo serikali kuu na zile za kaunti zimeafikiana kutekeleza ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Hii ni baada ya watu zaidi ya 15,000 kuripotiwa kupata virusi vya korona, huku watu 300 wakifariki mwezi huu wa Novemba, mwezi wa Oktoba. Baadhi ya hatua ambazo Rais Kenyatta amezitangaza ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona ni kupiga marufuku mikutano ya hadhara ya kisiasa kwa miezi miwili, huku viongozi wa kisiasa wakilaumiwa kwa kuhatarisha maisha ya Wakenya. Na japo Wakenya walitarajia huenda taasisi za elimu zikafungwa baada ya visa vingi kuripotiwa shuleni, Rais ametangaza kuwa wanafunzi wanaofanya mitihani ya kitaifa wataendelea kwenda shuleni na kujitayarisha kwa ajili ya mitihani yao. Hata hivyo, masaa machache yamezidishwa kuanzia saa 8 usiku hadi saa 10 alfajiri na kipindi cha kafyu kimeongezwa hadi Januari tarehe 3 mwaka ujao.
All the second wave of this pandemic, we accept, is a global affair.
Tuko kwenye wimbi la pili la janga la corona.
The last 8 months taught us a few lessons that are useful in combating.
Tunakubali kuwa ni swala la dunia nzima. Miezi 8 iliyopita imetufundisha vitu kadhaa ambavyo ni muhimu kwa kukabiliana na janga hilo.
Na hapo awali katika kikao na baraza la magavana waliafikia kuwa hakuna huduma zitakazotolewa katika kaunti zote iwapo mtu hajavaa barakoa. Matokeo ya uchaguzi wa Marekani yanasubiriwa kwa hamu, sio tu hapa Marekani bali pia katika nchi nyingi barani Afrika. Mwandishi wetu wa Goma, Austere Malivika, amezungumza na wakazi wa Goma, DRC hivi leo kujua nini maoni yao kuhusu uchaguzi huu.
Siku chache baada ya uchaguzi wa Marekani kufanyika, matarajio yanaendelea kuwa mengi kutoka sehemu mbalimbali. Hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, matarajio yamekuwa sana kwa serikali ya Marekani. Hii ni baada ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweka makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na jeshi la Marekani siku zilizopita. Wananchi wakisema kwamba uchaguzi ambao umefanyika Marekani lazima uwe uchaguzi ambao utasaidia bara nyingine.
Baada ya uchaguzi, Wakongomani wote wanahitaji kuona Umarekani unaendelesha uhusiano na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika sekta ya ulinzi, kwanza kwa kusaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kuunda upya jeshi na polisi la nchi hii, pia katika sekta ya uchumi kuwapa fursa Wakongomani wawe na viwanda na yote kwa kubadilisha ama kutengeneza mazao ya mashamba yao hapa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Maana sie tunawazia kama ile hatua ni ya lazima sana, ikuwe wa demokrati njo wataweza, ikuwe wa republicain njo wataweza. Tunatarajia kama ile politiki yabo iendelee juu ya kutupiganishia, kwa sababu tuna wa ADF wanapiganisha raia hapo Beni, tuna wa Somalia Shebab wanasabote fasi yote. Ndio maana tunasema wakishamaliza ile machaguzi yao, sie matarajio yetu ni kupata usalama katika nchi yetu.
Tunawapongeza wa Amerika kwa furaha yao kwa uchaguzi wao, lakini sisi kwetu Afrika Hatutarajii lolote sababu siasa ya Amerika ni ile ile tangu zamani, haina mabadiliko fulani kwa ajili ya atakayechaguliwa.
Wengi hata hivyo wakisema kwamba wanachokitarajia kwa serikali ya Marekani ni kuona kwamba Marekani inasaidia serikali ya Kongo kutokomeza waasi wa ADF pamoja na makundi mengine ya kigaidi, kwa sababu Umoja wa Mataifa umeonesha kwamba umeshindwa kutwangana na ugaidi. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Naam, na sasa naungana tena na Mwamoyo Hamza kutoka Silver Spring, Maryland kutuarifu zaidi kinachoendelea ikiwa zoezi kuu ni kuhesabu kura. Mwamoyo, endapo kama kuna mgombea atapinga matokeo ya uchaguzi Marekani, je, hii itakuwa na maana gani katika utaratibu wa kisheria katika taifa hili la Marekani?
Naam, kumekuwa na kidogo tetesi kigugumizi kama vile huenda Rais Donald Trump tayari ametamka kwamba atakwenda mahakama kuu kupinga sio matokeo, ni kupinga kuendelea kwa kuhesabiwa kura. Lakini endapo jambo kama hilo linatokea, huwa kesi zinafanyika, na sasa hivi bila shaka huenda ukakuta kwamba wa Republican au wa Democrat tayari wanaanzisha kupeleka kesi kadhaa mahakamani, hasa katika yale majimbo ambayo ushindi tofauti kati ya aliyeshinda na aliyeshindwa ni ndogo sana, na mara nyingi kesi hizo zinakuwa ni za kutaka kura zihesabiwe tena. Sasa baada ya hapo, endapo hawataridhika, basi kesi ndio zitaweza kwenda mbele zaidi. Lakini mahakama huwa inafanya kazi wakati kama huu.
Na je, kuna dalili zozote basi zinazoonyesha kuwa pengine matokeo ya uchaguzi yatamalizika hivi leo?
Dalili hiyo kwa kweli sio kubwa sana, kwa sababu kutokana na kwamba kuna kura nyingi sana ambazo hazijahesabiwa. Sasa hivi muda mfupi uliopita nilikuwa naangalia katika television, naona kwamba kwa mfano jimbo la Pennsylvania ambalo ni muhimu sana katika kuamua nani anaelekea kushinda, Rais Donald Trump anaongoza huko, na lina wajumbe, kura za wajumbe 20. Kuna kura karibuni milioni 1 ambazo bado hazijahesabiwa, na sehemu nyingi sana kura za namna hiyo hasa ni zile ambazo zimeletwa kwa njia ya posta. Kwa hiyo kwa hesabu hiyo inawezekana hata leo ikapita bila kupata mshindi kamili.
Kuna mabadiliko yoyote wakati huu tukienda hewani katika ramani ambayo ama kwa hakika ndio inatumika kwa kiasi kikubwa kuelimisha katika zoezi zima la kuhesabu kura?
Mabadiliko bado hayajatokea sana, bado imesimama pale pale kwenye 224 kwa 213. Inasogea kidogo na sehemu nyingine mara inarudi, lakini kwa vile hesabu inaendelea, basi huenda mwishoni mwa siku ya leo tukapata angalau majimbo mawili matatu yamefikia mahali pa kuweza kusema kwamba hapa mshindi anaweza kuwa nani.
Na tunajua vile vile katika uchaguzi huu kuna mpambano mkubwa katika udhibiti wa baraza la seneti, lakini vile vile wawakilishi. Je, kuna yapi ambayo unaweza kuturipotia hivi sasa?
Naam, hilo ni swali zuri sana kwa sababu unajua macho yote yanaenda kwenye ile tiketi ya juu ya urais, lakini kuna nguvu kubwa sana hapa katika baraza la Seneti na baraza la wawakilishi. Na katika baraza la Seneti wa Republican wamepata ushindi mkubwa mpaka sasa hivi, inaelekea wataendelea kushikilia udhibiti wa baraza lao. Mkubwa wao, kiongozi wao katika baraza la Seneti Mitch McConnell ameshinda. Lindsey Graham naye ameshinda, na kama utakumbuka katika miaka hii minne iliyopita baraza la Seneti limeokoa urais wa Trump mara mbili, wakati alipojaribu wa Democrat walipojaribu kumuondoa madarakani, na hapa juzi tu kabla ya uchaguzi walipoweza kumwapisha jaji mpya katika mahakama kuu Amy Barrett baada ya jaji Ginsburg kufariki. Kwa hiyo kwa upande huo wa Republican wanaelekea kupata udhibiti, kushikilia ule udhibiti. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni ushindi mkubwa sana kwao. Kwa upande wa baraza la wawakilishi, wa Democrat nao pia wanaelekea watashikilia udhibiti wao, lakini wingi wao unapungua kwa sasa hivi. Sasa mpaka sasa hivi wingi wao uko 190, wakati wa Republican 185 nafikiri. Lakini hesabu hizo zinazidi zitabadilika. Bunge lililopita wa Democrat walikuwa na wingi wa wajumbe zaidi ya 200 katika baraza la wawakilishi.
Na kuna swala jingine ama kwa hakika ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza wakati wa uchaguzi Marekani, kwa nini Marekani inazingatia zaidi kura 270 za wajumbe na wasifuate basi zile kura zote ambazo zinakuwa zimeshahesabiwa?
Kura za wajumbe ni zinatokana na kura za wananchi. Wananchi katika jimbo wanapoenda kupiga kura, akipatikana mshindi, ni kwamba wanachagua katika wale wajumbe wao 16, 20 au namba yoyote ile, wanampa maagizo kwamba haya ndio maamuzi yetu, sisi tunamtaka Donald Trump. Kwa hiyo wale wajumbe wanaenda, inapofika Disemba ndio wanapopiga hasa ile kura sasa ya kuonyesha nani amepata kura ngapi, wanapiga zile kura. Sasa na hilo limekuwa utaratibu huo umekuwa ukitumika hapa Marekani kwa sababu ya kutaka kufanya kila jimbo liwe muhimu katika uchaguzi huu, kwa sababu kwa mfano majimbo yenye watu wengi sana kama vile California au New York au Florida na mengineyo mengi ambayo ni makubwa, kama ingekuwa ni kura tu za wananchi, ingewezekana kwamba mgombea akaamua kutembelea yale majimbo ambayo yana watu wengi zaidi na akapata kura nyingi kule, asiende kwenye majimbo madogo kama South Dakota, Rhode Island, Delaware, kwa sababu hakuna kura nyingi, watu sio wengi. Kwa hiyo ingetumika namna hiyo, ina maana kwamba kuna majimbo madogo ambayo yangekuwa hayamo katika kuchagua rais wa nchi hii. Lakini kwa sasa hivi hata jimbo liwe dogo kiasi gani, kama lina kura tatu za wajumbe, hizo kura tatu unaweza kuzihitaji. Ni kama sasa hivi unaona wana 224 na 213, lakini anapigania apate kura tatu zinazotoka Delaware kwa mfano, au zinazotoka Rhode Island. Hiyo ndio sababu utaratibu huu unatumika.
Najua jambo lolote linaweza kutokea wakati wote, lakini tujikumbushe kidogo ama tuzungumzie kidogo katika majimbo hayo muhimu yameegemea upande gani kwa sasa, Republican, Democrat?
Majimbo ya Pennsylvania inaelekea kwa Rais Donald Trump. Georgia ni vile vile, Michigan ni hivyo hivyo, Arizona inaegemea kwa Biden na Nevada pia. Sasa lakini tofauti ni ndogo sana katika hizi kura, na ndio sababu hata wale wabashiri na television za taifa ambazo kwa kawaida ikifika wakati huu wanaweza kubashiri kwamba ushindi unaenda kwa nani, zimeamua kutofanya hivyo mpaka hesabu ikamilike. Na hicho ndio kinachowatia watu kigugumizi kwa sasa hivi kuweza kutambua hasa nani anaelekea kuwa mshindi.
Na kabla hatujamaliza Mwamoyo, uchaguzi wa mwaka huu umekuwa tofauti kidogo kwa sababu watu wengi wamepiga kura pia kwa njia ya posta. Hebu tufafanulie kidogo pia zoezi zima la kuhesabu kura zinazotoka posta na zile ambazo zimepigwa vituoni. Kuna tofauti gani?
Utaratibu wa kupiga kura kwa njia ya posta hapa Marekani upo miaka yote. Miaka yote katika chaguzi zote watu wanapiga kura kwa njia ya posta. Safari hii umepata sifa kubwa, umekuwa ni shauri zito kwa sababu ni watu wengi sana wamepiga kura kwa njia ya posta kutokana na janga la corona. Na vile vile upande wa Republican, Rais Donald Trump alionyesha kutokuwa na imani na hizi kura ambazo zinapigwa kwa upande kwa njia ya posta. Na majimbo mengi walivyofanya ni kwamba kura za posta baada ya kuingia tu wamezihesabu kabisa. Ila sasa katika majimbo, baadhi ya majimbo ni kwamba walisema kura zitahesabika ziwe tu zimepigwa stampu ya posta ya Novemba 3, ile siku ya uchaguzi. Haijalishi zimefika lini. Sasa hiyo ndio inafanya wasubiri mpaka waweze kuhesabu hizo kura.
Shukran sana wote mlioshiriki na kushukuru sana Mwamoyo kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha Duniani Leo. Endelea kufuatilia uchaguzi. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote tuonane tena kesho hapa hapa katika Duniani Leo.